Ndugu wahitimu, kazi kubwa ya elimu ni ukombozi wa fikra. Ni matumaini yangu mtaitumia elimu kujikomboa wenyewe, lakini muhimu zaidi kuwakomboa wengine. Ukweli ni kuwa pamoja na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali na wadau wengine katika kuleta maendeleo, bado baadhi ya watu na jamii ziko nyuma. Aidha, jamii zetu bado zinakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto, mabadiliko ya tabia ya nchi na mmomonyoko wa maadili. Haya ndo mambo ambayo mnatakiwa mkitoka hapa mkaielimishe jamii ili kuondokana na changamoto hizi ambazo zimezitaja hapa. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaposimama kwenye majukwaa kila siku, basi anazungumzia changamoto hizi. Anataka changamoto hizi ziondoke kabisa, na ndio maana akaiunda hii Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Alijua kwamba kuna changamoto za kina mama na watoto, na changamoto hizi zinakuondolewa kwake ni sisi wizara. Lakini pia sisi maafisa wa maendeleo ya jamii tukitoka hapa tunatakiwa kwenda kuwaelimisha jamii, kuhakikisha kwamba jamii inapata fursa zote zile ambazo serikali yao inawapatia. Na Mheshimiwa Rais anataka kuona kwamba maafisa maendeleo ya jamii wanafanya zile kazi ambazo zinahitajika katika jamii. Kwa hivyo, ndugu zangu, watoto wangu, wanangu, mkitoka hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu amesema kazi sio lazima uajiriwe serikalini. Kazi ni ajira popote ambayo inaendana na elimu yako. Kwa hivyo tukitoka hapa tuhakikishe kwamba panapostahiki wewe kufanya kazi, basi kubaliana nako ili upate maslahi na kuisaidia jamii ya Tanzania. Nanyi mnazo nyenzo za kugeuza changamoto hizi kuwa fursa, kwani kubuni afua mbalimbali za utatuzi. Kwa kufanya hivi, sio mtaweza kujiajiri, lakini pia mtakuwa mmetoa mchango wenu wa moja kwa moja katika taifa letu. Hivyo basi, niwaombe kuwa wathubutu na wabunifu, mjitofautishe na wengine kwa kuamua kufanya utekelezaji. Inawezekana. Ikishindwa mara ya kwanza, lakini mtakuwa mmejifunza. Somo hili la kwanza litawapa uzoefu mzuri wa kuboresha mara ya pili na kufanikiwa. Ndugu wahitimu, nina hakika kuwa chuo hiki kimewaandaa vyema. Hivyo muanze hapo mlipo, mtumie mlicho nacho, mfanye mnachoweza na mkumbuke kuwa uamuzi wa kuwa nani ni kesho wako mwenyewe. Niwatakie kila laheri na Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Kwa wazazi na walezi, kwa niaba ya serikali tunashukuru na kuwapongeza kwa kuwa wambia muhimu katika uwekezaji wa elimu. Tunawashukuru pia kuichagua taasisi hii kuwa tanuri na kuwaokoa vijana wetu kwa kuwapatia maarifa na ujuzi. Tunafahamu changamoto mlizozipata katika jitihada zenu za kuwasomesha vijana hawa. Hongereni sana kwa siku ya leo, kwani nanyi mnastahili kufurahia na kusherehekea. Ndugu mwenyekiti, kwa kumalizia, nirudie tena kuwapongeza wahitimu wote leo. Niwatakie kila laheri na baraka mnapoanza na hatua mpya ya maisha baada ya kuhitimu.
Ndugu wahitimu, sisi wote tuliokusanyika hapa leo tunatambua Kuwa mafanikio yetu ni ninyi. Kuwepo kwetu hapa siku ya leo ni kwa sababu yenu. You have made us proud. Ni vijana, mpige hata makofi. Asanteni sana. Tunawashukuru sana kwanza kwa kuchagua kusoma chuo hiki na tuna imani kuwa tumekidhi matarajio yenu. Sisi kama chuo tunajisikia furaha kwa kuwa tunaamini ya kuwa tumewaandaa vya kutosha kuchukua fursa, lakini pia kukabiliana na changamoto za ulimwengu mnaouendea. Ndugu wahitimu, sherehe za mahafali ni tukio la furaha na kwa kuwa huashiria mwanzo na mwisho. Ni mwisho wa safari yenu ya kitaaluma kwenye chuo hiki, lakini ni mwanzo wa maandalizi ya kesho iliyo njema. Basi kwa leo naomba kwa pamoja tutafakari walau kwa uchache nukuu hizi ambazo nimezitoa kwenye hotuba mbalimbali za mahafali. Ya kwanza, you are educated, your certification is in your degree or diploma or certificate. You may think of it as the ticket to the good life. Let me ask you to think of it as an alternative. Think of it as your ticket to change the world. Kwa Kiingereza ambacho sio rasmi, kwa Kiswahili, mmeelimika, tumewapatia vyeti mbalimbali. Vyeti hivi sio tiketi ya moja kwa moja ya maisha mazuri na bora. Tunaomba mfikiri tofauti. Vichukulieni vyeti hivi kama tiketi ya kuibadilisha dunia, na mtapokuwa mnaanza kubadilisha dunia, anzeni kubadilika nyie, familia na jamii inayowazunguka. Namba 2, the unfortunate yet truly exciting about your life is that there's no core curriculum. The entire place is an elective. Nitarudia. The unfortunate yet truly exciting thing about your life is that there is no curriculum. The entire place is an elective. Ukweli mchungu lakini pia ni habari njema kuhusu maisha ni kuwa hakuna mtaala. Kila kitu ni chaguo lako. Namba 3, you cannot dream of becoming something you do not know about. You have to learn to dream big. Education exposes you to what the world has to offer, to the possibilities open to you. Hauwezi kuota kitu fulani kama hicho kitu wewe mwenyewe haukijui. Lazima ujifunze kuota ndoto kubwa. Elimu inakukutanisha na fursa mbalimbali ambazo dunia inaweza kukufungulia. Namba 4, my wish for you is that this life becomes all that you want it to. Your dreams stay big, your worries stay small, and that you never need to carry more than you can hold. Matarajio yangu ni kuwa maisha yenu yawe vile mtakavyo. Ndoto zenu zibaki kubwa wakati wote na hofu zenu zibaki chache, na kwamba kamwe msibebe mzigo msiouweza. Hongereni sana darasa la mwaka 2024. Ninyi ni washindi, mmeweza, mnaweza na mtaweza. Kwa niaba ya chuo tunawaombea kila la heri na Mungu awatangulie kwenye kila hatua mtakayopiga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wazazi na walezi, asanteni sana kwa kushirikiana nasi katika safari hii ya kitaaluma. Mmekuwa wabia muhimu katika kufanikisha ndoto za wahitimu wetu wa leo. Leo sisi pamoja na nyie tunayo sababu ya kufurahia kwa pamoja kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Ndugu wazazi, ndugu walezi, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, nipende tena kukushukuru kwa kukubali kuja kushiriki nasi katika mahafali ya siku ya leo. Asante sana. Napomalizia, niombe utayari wako wa kuendelea kututembelea na kutushauri, kutuelekeza namna bora ya utoaji wa mafunzo kwenye taasisi yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Tunayo heshima leo ya kuwa na katibu mkuu. Niombe kwa ridhaa yako, lakini kwa ridhaa ya mwenyekiti vile vile, nimkaribishe katibu mkuu wetu kwa ajili ya salamu kwa wahitimu, lakini kuzungumza na hadhara hii. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu.
Majina naitwa Sailisi Mfanyakazi, ni muhitimu wa shahada ya jinsia na maendeleo ya jamii katika chuo chetu cha. Kwa majina naitwa Sailisi Mfanyakazi, ni muhitimu wa shahada ya maendeleo ya jamii na jinsia katika chuo chetu cha maendeleo ya jamii. Nimebobea kwenye fani ya mambo ya jinsia na maendeleo ya jamii katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu.
Kwenye jamii yetu tunakutana na changamoto nyingi sana za ukatili wa jinsia, hasa hasa kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo tunavyotoka hapa, tunatoka na vianzilishi kazi ambavyo tutaenda kuvifanya katika jamii kupambana dhidi ya jinsia na kuwawezesha wanawake na watoto. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Habili Samia Sumani. Nimehitimu elimu yangu ya stashahada ya maendeleo ya jamii hapa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru. Namshukuru Mungu kwa hili. Pia nimejiandaa vizuri na pia kwa ajili ya kwenda kudhibiti au kupunguza ukatili wa kijinsia katika jamii, kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia ukatili wa kijinsia upo wa namna nyingi sana na unafanyika sana katika jamii, ila kupitia elimu hii tuliopatiwa tunaweza kwenda kubadilisha jamii na kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza tutatumia njia ya kuwapa elimu jamii pia na wanawake kwa ujumla, maana ndio kundi ambalo kidogo linakuwa linaathirika sana kutokana na ukatili wa kijinsia. Hivyo kwa kupitia kuwapa elimu tunaweza tukawasaidia watu wao kujiengua na kutambua baadhi ya manyanyaso mbalimbali katika jamii na ni kwa namna gani wanaweza kwenda kuyawasilisha katika sehemu husika. Pia kupitia vyombo vya ulinzi na usalama tutaweza kwenda kuimarisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana nao kuanzia ngazi ya chini kabisa ili kuweza kutokomeza ukatili wa kijinsia. Pia tunaweza tukatengeneza sera mbalimbali ambazo hizo sera zinaweza zikatusaidia kuwa na ushirikiano katika jamii moja na nyingine.